Mzaa, sababu batu wanakufiaka pia ndani.
Around it, and that immediately transferred to anything that was around it, including scalding some of the concrete, and it did damage one of our fire engines.
Mlisema mnaenda zimisha moto na nyinyi mnalungula ndani ya moto, yeah.
None of the firefighters themselves were injured.
None of the firefighters were injured, but it was very hot, and they took a lot of heat and very heroically fought this fire.
Hakuna mwenye firefighter mmoja hata alikufa, lakini ilikuwa kivukutu kia nguvu sana, moto ilipita sana.
You guys have any is there water issues, access issues that we met?
Yaani kuna kitu moja kati ya kama ni magari kama ni nini yenye ililungula ya hapa tufate firefighter.
Yes, so we were challenged by the amount of water, the water pressure that we had. We had to have LA Department of Water and Power come out and augment the water pumps in the area to ensure we had adequate water. So our water or pumping capabilities were overtaking that of what the city was capable. So they came in, augmented that amount of water that was available to us because the amount of water we were flowing on this fire was quite a bit because of the intensity.
Okay.
Obviously, this is a seven operation.
Haiko mwaka bazungu biko na pesa, yaani 1900 1933 31 building, yaani manyumba zenye zimekamata moto njo yenyewe banahesabia kwanza, lakini basi na moto ingali inaendelea. Unaona kama unaweza lala tajiri unaamuka maskini. Ni ya mzuri sana na ya maana sana kutokuwa na kiburi ndani ya maisha. Tunahitaji kushuka na kunyenyekea na kutulia na kunyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu. Hii nyumba ni nyumba yenye mtu alipotezeaka pesa zake na akajenga, lakini uone nyumba zinakamata moto tu, enye inakuja na kutoka kwenye nowhere, haujui wapi inatoka. Hakuna volka, hakuna sijui nini, moto tu inakuja na inalungusa. Bwana Yesu atuhurumie sana. Yaani ni kusema mtu mweko na akili ndani ya ile maeneo, kwa sababu ile moto tuko naona pale California na hapa Los Angeles, mafuta inayala ndani ya udongo, moto essence yenye inaenda kuma gas station mbalimbali na makura elektriki zenye zinaingia manyumba, ndo inawezekana ile moto inaweza kukamata mahali pengi sana. Ndio maana tunahitaji kuweza kuwa tayari, na mtu kama inawezekana unaweza kusafiri kwenda mahali pengine. Ile ni masomo ambao na mabasi zote zimelungula. Basi tutasema nini? Tumeona sisi wenyewe. Kia muhimu kwetu ni kuweza kumwogopa Mungu na kushika amri zake na kuendelea kumngojea katika maisha ya utakatifu. Wewe mwenyewe haujapokea Yesu Kristo, mpokee leo. Je, nani anaweza kujitupa ndani ya ile moto alungule? Ile ni moto wenye tunaona ni kidogo, hiyo kidogo sio tunaona ni mingi, lakini moto ya siku za mwisho, ile moto ambao watakutupa ndani na shetani ukiwa kama utakataa kuokoka, ni moto wa ajabu kushindia ile. Tunaona hiyo na tunaogopa, tunatetemeka, lakini kuna moto ambao ni moto wa Ibilishi, ule moto ambao Bwana atawasha juu ya shetani na malaika zake na wale wote ambao walimfuata shetani. Iko moto mkubwa zaidi kuliko hii moto yenye tunaona leo. Kwa hiyo tuogope Mungu na tutii sheria zake na kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha zetu, ili kwamba tupate kuponyoka hukumu ya siku za mwisho. Mungu neno lake ni kweli na ni amina. Basi amini Yesu leo na upate kuponyesha maisha yako na kupata nafasi ya kuishi nyuma ya kutoka ndani ya mwili, upate nafasi ya kuishi mara ya pili katika maisha ya milele. Mtu alikuwa na gari yake, ile ni jeep, ile tunasemaka truck ilikuwa napanga kwenye gari, lakini mtu anakimbia, ameacha gari zake, ameacha makuta, Makadi ya bangi hakukumbuka. Yale yote ni bure, yale yote ni bure, ndugu mpendwa, mambo ya dunia. Unaona hii gari imeteketea, so usijivunake juu ya vitu. Mungu akubariki. Sio bao tu, sisi sote tunahitaji kujiandaa kuwa tayari kwa wakati wowote. Ile moto inaweza kukamata Marekani mzima. Watu wasione kama ni mzaa, watu wasione kama ni mzaa. Moto ile iko na uwezo ya kuweza kukamata Marekani mzima, na Marekani mzima inateketea. Iko na uwezo, Mungu anaweza karuhusu. Kwa hiyo tu mwanadamu ukiwa mwenye akili lazima ujiandae tu kila mara, kuwa tayari, kuwa tayari kwa wakati wote, maana haujui nini inaweza ikatokea. Kuwa tayari katika wakati wowote. Ule ni mtu wa kamera ndo anakimbia, kwa sababu naye anaona lazima aogope. So unaona kazi ambayo inafanyika, ile ni kazi kubwa ambayo kunafanyika pale. Sisi tunalia, lakini mbinguni Mungu anajua anafanya kazi gani.